Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, baada ya masiku machache tunaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wacha tuingie mtaani kwetu Miritini, tuwajulie hali waumini ambao kwamba wamejiandaa kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Inshallah, wacha tu waulize Waislamu wamejiandaa vipi kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Naam, Sheikh, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ama kwa hakika Ramadhani imetukaribia na ni mwezi wa ibada na ni mwezi tulioteremshiwa Qur'an. Kwa hiyo Ramadhani imefika, lazima tujitahidi katika kusoma Qur'an kila siku, hata kama juzuu moja mpaka zile siku 30 ama 29 tutakuwa tumezikamilisha. Naam, yangu ni hayo tu. Asantum.
Naam, alhamdulillah tumepata mawili matatu kutoka kwa ndugu zetu na tumekutana na ndugu yetu mwingine, sijui waitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Hussein, Sheikh wangu Hussein Hassan.
Mashaallah, Sheikh Hussein, jina zuri, katika wajukuu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na Saidina Ali karramallahu wajhul karim. Basi Sheikh Hussein, bila kupoteza muda, alikuwa tunaomba tupate nasaha mbili tatu, kwa sababu baada ya siku mbili tu au siku moja tunaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Sijui una wasia gani kuwahusia ndugu zetu Waislamu katika kupokea mwezi wa Ramadhani na kufunga mwezi wa Ramadhani, kwa sababu ni mwezi ambao kwamba katika mwaka unakuja mara moja. Sasa sijui utawahusia vipi ndugu zetu Waislamu, ama wewe umejiandaa vipi kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani? Tafadhali.
Wasia wangu ni mdogo tu na ni mfupi. Huu ndo mwezi wa kuchuma bana, ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo yale yetu yote tuyaweke kando, tuchukue hizi thawabu nyingi nyingi, maanake mwezi wa kuvuna, tuvune tu vizuri sana. Na inshallah kivyangu mimi Mungu atuwezeshe Ramadhani tuianze vizuri na tuimalize vizuri inshallah, na tuwe ni mwenye kuvuna mavuno mengi.
Amin, amin. Amin, amin, amin.
Naam.
Shukran, shukran. Unaona mmepata maili matatu kutoka kwa ndugu yetu Hussein. Inshallah Ramadhan karim wa saum maqbul inshallah. Inshallah. Alhamdulillah, baada ya kusikia yale mawili matatu tumekuja kuwazuru wazee wetu. Huyu ni mzee Omar, ndio mzee wa mtaa katika sehemu hii ya Miritini, na mwanachini wake hapa Sheikh Abdallah. Kwa hivyo tunataka kusikia mawili matatu kwa sababu mwezi wa Ramadhani unakaribia. Sijui wazee wangu wana yapi ya kutuhusia katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani unaokuja, watu watakana wajiandae vipi? Naam, tafadhali.
Insha Allah, Ramadhani inakaribia. Mwito kwa vijana. Vijana mmebobea katika starehe za utafutaji majani, na majani ni vileo, na vileo havilingani kabisa na ibada za Mwenyezi Mungu. Vijana na watu wazima, inatakikana kabla Ramadhani, siku 40 kabla, tuache mambo hayo, tujikaribishe na ibada. Leo sisi mpaka Ramadhani ni kesho, twasema twala mfungo. Je, huu mfungo tunaoula tunapata faida gani mbele ya Mwenyezi Mungu?
Shukran, shukran, shukran. Naam, kama tulivyosikia mawili matatu kwa mtu kwa mzee wetu, leo tuingie kwa Naam, alhamdulillah, leo tumepatana na ndugu yetu mwingine, ndugu yangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Jina lako unaitwa nani ndugu yangu?
Mbege Omar.
Naam, Sheikh Mbega Omar. Sijui katika mwezi mtukufu wa Ramadhani bado siku moja au siku mbili mbeleni. Sasa sijui umejiandaa vipi au una wasia gani kuwahusia Waislamu katika kufunga katika mwezi wa Ramadhani? Je, una yapi ndugu yangu Muislamu?
Mwezi wa Ramadhani kwanza mimi nimejiandaa na kufunga, na ibada ya kufunga ni dawa kwetu sisi Waislamu kama kawaida. Alafu si tu ni ibada ambayo iliyolazimishwa. Kwa hiyo mimi nimejiandaa kufunga na nawahusia Waislamu wengine nao pia wafunge hivyo hivyo.
Shukran, shukran, shukran. Allah akujaze kila la kheri. Saumu makbul inshallah. Naam, alhamdulillah. Baada ya kuwahoji wale ndugu zetu, leo tumepatana na ndugu yetu Sayyid, sijui waitwa nani ndugu yangu?
Ibn Umar.
Mashaallah, yetu Ibn Umar. Ibn Umar, tuko Muda mchache tu kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sijui wasia wako ndugu yangu ni upi kwa Waislamu na kwa wale ambao kwamba wataka kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, unawahusia nini? Au wewe mwenyewe umejiandaa vipi katika kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani? Falyatafadhal.
Kwanza, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumwombea rehma na amani Bwana Mtume Muhammad, kwanza tumejipanga kuifunga mwezi huu insha Allah, na tunaomba afya na tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie afya, tuwe miongoni wa wale watakaopata faida za mwezi mtukufu wa Ramadhan, na wajalie waliotutangulia na watakaotutangulia wawe katika makaburi yao mema, wawe sehemu mema kabisa.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin. Amin. Amin.
Tunamwomba Allah atujalie, na sina ziada ila ni kuwatakia Ramadhan Karim wa saum makbul.
Amin. Shukran, shukran. Naam, alhamdulillah tumepata ndugu zetu katika kutafuta riziki zao za halali. Allah awabarikie katika riziki zenu. Ila sisi tumekuja katika baada ya siku chache tunaupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu yangu, sijui unaitwa nani?
Naam, kwa majina naitwa Juma Abeid Muhammad.
Mashaallah, mashaallah, Jumua. Allah akujalie na baraka katika jina lako inshallah, na kufungulie riziki za halali nzuri, akufanyie wepesi katika mambo yako. Naam, Sheikh Juma, sijui una wasia gani ama una yapi ya kueleza Waislamu katika kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, au wewe mwenyewe umejiandaa vipi katika kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani? Sayyid, naam.
Naam, kwanza kabisa alhamdulillah, manake ni neema kubwa kuona mwezi kama huu, manake ni wengi ambao kwamba walitamani kuona lakini Allah hajawajalia kuona, lakini sisi kwa neema ya Allah alhamdulillah tumekwenda kuona mwezi kama huu. Kubwa zaidi ni kujaribu kufanya ibadat mbalimbali ikiwemo swala kama tulizohimizwa za faradhi tusikose kwa wingi, na pia vile vile tarawih. Mwezi kama huu ndo mwezi wa tarawih. Inshallah Allah atujalie tuweze kufanikisha swala kama hili.
Amen. Shukran, shukran. Naona uko na ndugu zetu hapa, wacha tupokee maili matatu kutoka kwao inshallah, nao sijui wana yapi. Naam, Sayyid. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu yangu, sijui waitwa nani wewe?
Naitwa Juma Kasim.
Oh, Juma Kasim. Naam, sijui nawe una yapi au una wasia gani katika kuwahusia Waislamu katika kupokea na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan? Kasim.
Mengi yamesemwa, lakini kuna moja, Waislamu wenzangu, ndugu zangu, wasisingizie magonjwa, watu wafunge mwezi huu, ni mwezi mtukufu, watu wawe karibu na Allah.
Mashaallah, mashaallah. Shukran, Allah akujaze kila la khairi. Allahumma balighna Ramadhan bisihhati wal afia inshallah. Naam, tumepatana na ndugu yetu, sijui waitwa nani kaka?
Naitwa Juma Abdalla Nyenga.
Mashaallah, Juma Abdallah. Naona baada ya siku moja au siku mbili tunaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Naam, sijui una wasia gani katika kuwahusia Waislamu katika kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, ama wewe mwenyewe umejiandaa vipi katika kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani? Naam, Sayyid.
Naam, asante. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi hadana lihad wa ma kunna linahtadiya Allahu an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumekaribia katika huu mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani. Tumesubiri sana kadri ya miezi 11 hadi sasa, kwa mwaka nadhani unaingia kwa mara moja. Naam, sisi walimwengu huwaga sana sana wengi wanaogopa kufunga mwezi huu wa Ramadhani kwa challenge tofauti tofauti. Wengi wanasema ndio nikifunga nitapata wapi riski ya kufungulia. Hii nadhani Mwenyezi Mungu katika huu mwezi wa Ramadhani ameweka wepesi wa kupata riski ya kufungua saumu. Kwa upande mwingine vile vile tunasema vijana wengi huwaga wameingilia katika uraibu. Nadhani hilo watu wengi wanafahamu. Unapiga uraibu leo, kesho unaamkia saumu. Mathalan unachonga marungi ama unachonga mgokaa usiku, kesho unaamka kwa saumu. Si eti siwezi nikasema Na hukumu, lakini hata wewe mwenyewe kwanza unajitesa. Ukipiga marungi yako asubuhi, ukiamka na saumu, unapata ule ugumu wa kufunga ile saumu yako. Pamoja wale wale walaji wa ugoro, mtu anafuturu saa hii hata hajamaliza ashafungua na maji, hajakula chochote, anabandika ugoro, anasema anafungua. Hiyo ni uongo, unajitesa wewe mwenyewe. Nadhani ni hayo tu ustadh.
Mashaallah, umetupa nasaha nzuri kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi mzima, sio kwamba umefunga mchana ukaona kwamba usiku basi yale mambo kwamba yameharamishwa ukawa uko huru kuyafanya. La, imekatazwa katika miezi yote kufanya kitu cha haramu, hasa ikiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikiwa wewe umeacha kula yale marungi yako mchana, basi hata usiku usiale na hata siku nyingine, kwa sababu mwezi wa Ramadhani ni kozi maalum ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuatutia ili tupate mafundisho. Ikiwa tunaweza kuacha vile vitu kama tumbaku au marungi tunaweza kuyaacha mchana, basi kuna uwezekano pia katika yale masiku mengine kuyaacha. Kwa hivyo Allah anatutia katika kozi ya Ramadhani ili kutuepusha na mambo mengine mabaya na kutuweka huru na kutuweka mbali na moto na kututia katika pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu yetu ametueleza wazi kabisa kwamba utakuwa unajitesa na njaa, japokuwa saumu Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo mwenyewe anasema saumu li wa ana ajzi bi, saumu ni yake, lakini kuna makosa ambayo kwamba yanafanyika kwamba wewe mchana unafunga alafu usiku unakuwa unafanya mambo ambayo kwamba Allah ameyakataza. Kwa hivyo kufunga kwetu kutakuwa ni kukaa na njaa, hatutapata fadhila za Ramadhani, hatutapata thawabu za Ramadhani. Kwa hivyo shukran ndugu yetu kwa wasia wako, Allah akupe kila la khair. Ramadhan karim wa saum maqbul.